Mtoto wa marehemu Bi Hindu. Tutazungumza naye mawili matatu kupata kujua kile ambacho kimetokea, lakini pia kile ambacho kinaendelea hapa msibani. Kaka, pole na msiba.
Asante, shapoa, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Ray Abdalla Mrisho.
Wewe ni mtoto wa Bi Hindu, tukipenda tujue vizuri ni mtoto wa ngapi?
Mi ni mtoto wa 11 ambaye ndio wa mwisho kuzaliwa. Yeah.
Wewe ni mtoto wa 11 na ndio wa mwisho kuzaliwa.
Yeah.
Kwa Watanzania ambao wanatazama sasa, kwa sababu wengi wao wamepata habari kupitia mitandaoni na habari kama ambavyo zinasema mama alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa ndio ambao ulimchukua. Labda ungependa kuambia ni ugonjwa gani ambao alikuwa akimsumbua, lakini pia umauti ulimfika muda gani,
Bi mkubwa alikuwa anasumbuliwa na goita. Goita lilipelekea likakua likapasuka, kwa hiyo likatema sumu ndani, ile sumu ndio ilianzisha matatizo ya ugonjwa wake mpaka ilipofikia leo kwenye saa 3 ndio alifariki.
na ilikuwa inamsumbua kwa muda gani?
Kama miaka mitatu na miaka mitatu kama na nusu. Yeah.
Muda wote walikuwa hospitali au walikuwa nyumbani?
Kuna wakati alikuwa hospitali, sababu mara kwanza alienda hospitali akafanyia operation kutoa ile uchafu ambao ulitema ndani ile sumu. Wakarudi tukakaa tena, wakasema kuna vinyama vimeota tena pale kwenye goita, inaweza ikarudi tena. Wakamfanyia tena operation wakatoa, wakamfanyia operation kama mara mbili. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tuko naye nyumbani, kwa sababu pia kuna mfupa wa bega ulikuwa unamsumbuaga, kuna ulilika, kwa hiyo ukawa umeisha kabisa, hata mkono wake ukawa hauna support. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tuko naye nyumbani, akaugua nadhani takriban kama miaka miwili nyuma, watu walizusha kafa ile mara ya kwanza, ikakaa ikajirudia tena mara pili, watu wakasema amefariki. Haya, tukaenda akanyanyuka mwenyewe akawa anapata nafuu, anatembea, anafanya shughuli zake. Akaja akazidiwa tena, tukampeleka Muhimbili. Kwanza tulimpeleka Magomeni. Magomeni wakamwekea oxygen. Ile oxygen kutoka, tukamrudisha nyumbani. Akaa siku 3 akazidiwa, tukampeleka kuna hospitali inaitwa Kwezi. Kwezi wakasema huyu inabidi aende Muhimbili kwa dokta yake. Tukampeleka Muhimbili akalazwa pale takriban kama mwezi kasoro siku 2, yani wiki 4. Kwa hiyo alivyotoka, kabla ya kutoka tukaambiwa bwana, kwa sababu tulimpeleka system ya mwisho ilikuwa ya upumuaji ilikuwa inasumbua. Kupumua ilikuwa tabu sana. Kwa hiyo hata pale alikuwa amekaa kwenye oxygen, hata tunapotoka alisema bwana huyu mtu lazima muwe na oxygen nyumbani, bila oxygen atakuwa hawezi kusurvive. Kwa hiyo tukajitahidi akarudi nyumbani, tukamchukulia oxygen ndio akawa anatumia. Sababu hata hii leo mimi nilipigiwa na dadangu ambaye yeye aliniachia ziwa. Sawa, Ray, fanya mpango muite mtu wa oxygen alete oxygen ya mama imeisha. Kwa mimi nikafanya communication na yule mtu, akaniambia basi haina tatizo. Time natoka ili nifuate yule mtu na mtungi tuje kumwekea. Naona simu ya sister, akaniambia bwana haina haja kuleta hiyo mtungi na kama vipi aje kuchukua mtungi wao. Akaniambia kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaanza kulia, basi nikamwambia basi tulieni mimi nakuja. Nikachukua usafiri nikaja. Yeah.
Poleni sana. Hii ina maana kitu naamini ugonjwa ambao umemchukua ni kutokukosa hewa, kupumua. Na
Yani upumuaji ndio kwa unamsumbua sana.
tumeona ni muda mrefu kama ambavyo unasema ugonjwa ulikuwa ukimsumbua, lakini pia kuna interviews ambazo aliwahi kuifanya nyuma akijaribu kuongea na Watanzania, kumsupport, msaada na vitu kama hivyo. Yeye ni mwigizaji na watu wengi tumemfahamu kupitia huko, lakini pia tumeona jinsi ambavyo wasanii wenyewe wamekuwa wakiungana kupeana support na vitu kama hivyo. Mama alikuwa anapata support hiyo kutoka kwa hawa waigizaji wenzake.
Kapata. Tunashukuru kapata. Tulikuwa nao bega kwa bega. Yaani wasanii kazini kwake, sababu mpaka anapata umauti ndiye alikuwa mfanyakazi wa EFM. Kwa EFM tunashukuru alikuwa karibu, alikuwa na HR anaitwa Ellen, tukimwambia kitu alituambia subirini basi, kwa wenyewe kama anakuwa na jopo lao ikiwa fresh anasema jamani, mzigo wa mama au bibi huyu akafanye tiba. Upande wa Simba vile vile pia walikuwa karibu naye, walikuwa wanaita msaada. Kwa hilo tunashukuru, tulikuwa nao karibu, yani tunashukuru sana. Yeah.
Okay, na ratiba nzima ikoje?
Ratiba ya mazishi tutazika kesho saa 7 baada ya swala ya dhuhuri, lakini dua zitaanza asubuhi saa 4. Visomo, yani visomo itaanza asubuhi saa 4, saa 7 tutaenda kumhifadhi katika makaburi ya Mwenye Mkuu. Na
Basi mi ni kushukuru au kama na lolote la kumalizia kwa Watanzania.
Sina kikubwa, ninachoomba tu ndugu zangu wapokee taarifa ya msiba na tuwe pamoja. Allah atupe uvumilivu, wasogee wanamuita bibi, mjomba, wanamuita bibi, shangazi, mama, mamkubwa, mamdogo, tuwe nao ili tuende tukamhifadhi kwa uwezo wa Mungu, tuangalie kingine kitachojiri. Naam.
Asante sana.